13 baada ya machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, idara ya upelelezi nchini DCI sasa imefungua upya kesi za wale wanaodaiwa kuhusika na ghasia hizo, kama anavyoripoti sasa Ruth Sarmui.
Waathiriwa wa machafuko ya baada ya uchaguzi 118 walifika katika makao makuu ya DCI kuandikisha taarifa kuhusu yaliyojiri katika machafuko hayo ya baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017. Baadhi walibubujikwa na machozi na hata kupewa ushauri kabla ya kuendelea na kuandikisha ripoti zao.
We are talking about those who fell victim of seeing their own children, husbands, wives, mothers and fathers killed, homicide. Today, we have registered around 72 cases. The witnesses and all are all here with us. Then we have land displacement. Those who are banished from the rightful place of enjoyment of the economic activities home. Around 44 cases today, and maybe more are coming. Then the most sensitive, where people or people shy of from reporting. But this one, we are going to employ everything, particularly gender-based violence.
Kinoti ameahidi waathiriwa wote kuwa watapata haki huku akiwahakikishia usalama wao.
The criminal justice system, from our investigation to prosecution to court, I'm very sure they will stand with the tears and cries of the victims. And we are going to see it happening the moment we start presenting these cases to court locally.
Haya yanajiri wiki chache baada ya wakili Paul Gicheru kujisalimisha katika mahakama ya kitaifa ICC, ambapo amekuwa akitafutwa kwa tuhuma za kushawishi mashahidi katika kesi hiyo. Ruth Sarmoi, NTV.